Salvation. Jambo la pili linapatikana hiyo Mwanzo 3:15, adhabu. Shetani ameruhusiwa kuachilia adhabu baada ya mwanadamu kupoteza ile nafasi. Shetani akaruhusiwa kuachilia adhabu, na ndio hii inapatikana 3:15 Mwanzo. Baba kimbia haraka haraka, obukali wa hakashi.
Neno la Mungu linasema
Inasemaje?
mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Yes. Amina. Ndio.
Huo utaponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Ishia hapo sasa. Jana tuliona Yesu anakuja kushughulika kutuweka kwenye nafasi yetu, maana ndiye aliruhusiwa kuja kumkamatilia shetani. Sasa kinachoonyeshwa pale, shetani alikubaliwa kutoa adhabu kwenye maisha ya mwanadamu, kuachilia adhabu, kutugonga kisigino. Anapokugonga kisigino, maana yake shetani ameruhusiwa kuja kuachilia adhabu kwenye maisha yetu. Na hiyo mwenye kuiondoa hii adhabu na mwenye kutuokoa kutoka kwenye adhabu sio mwingine, ni huyu ambaye Yeremia anamtaja ya kwamba anatoka kwenye shina la uzao wa Daudi, sio mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwenye kuweza kutuondolea adhabu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, usimalizie, tuko kwenye Krismasi. Kazi ya hii ahadi yenye neema ni kuja kutuokoa, na inatuokoa, inacheza na mazingira hayo. Adhabu ambayo imeachiliwa kwetu, mpendwa wangu, kuna watu mnaweza mkaona kwamba mnapitia kwenye magonjwa mkafikiri ni jambo la kawaida tu. Shetani ameruhusiwa katika mahakama ya ulimwengu. Anapokutazama hivi, anakuona moyo wako uliishia tu sikio kusema nimemwamini Yesu, matendo yako yakabadilika. Yesu anaenda kulia, wewe unaenda kushoto. Shetani anaingia kwenye mahakama ya ulimwengu, anamwambia halo hakimu, si unaona jaji, unaona nani huyu? Huyu si ndo daktari wa Igekemacho umempeleka Tanga? Sasa si unamwona amefika Tanga, hataki hata kwenda kanisani. Sasa unasemaje? Nenda, nimekuruhusu adhabu, nenda. Unashangaa unapokea mshahara, hakuna maendeleo. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hujanunua hata bakuli na mshahara unaingiza.
kabisa.
Adhabu, adhabu. Mama mmoja wakati kwa binti amecheza michezo yetu ile ya pare mpare kamero kushingishi tulamero konsango mwana Busanji wacha koyompara katendere pare mpare mwakibisha, akaicheza ile michezo. Wakati ameenda kujibisha umanyako na kanda mkamani kanda kwetu tunaita mimba, walipojificha kwenye mpare mpare kabiri. Sasa huyu mama akaona siwezi mimi mrembo hivi niaibika kwenye nzengo, akawatafuta madaktari. Ole wenu madaktari, toa mimba, Yesu awasaidie. Mama akaenda kwa daktari. Nini? Si unajua daktari, si unajua bwana, hela ni hela. Una ngapi? Nina 50, ongeza haya 70. Daktari wa watu akavaa gloves, akavaa mipira. Mama wa watu huyu binti ambaye ni mrembo kwenye nzengo hataki kuaibika ya kwamba amepigwa mimba kwenye kitanda otandabala cha magoro. Daktari jambazi mkubwa anaanza kuingia na mikasi yake, mtoto mle tumboni. Anapona daktari anaingiza mikasi, mtoto anajaribu kutumia kila njia, anajificha mgongoni, limkasi linamfuata tu, anajificha kwenye ubavu, limkasi linamfuata tu. Mwisho wa siku yule mtoto tumboni akasalenda, limkasi likamkamata, likamnyofoa. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Mama wa watu akaolewa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akapata ujauzito.
Ulipofikisha tu miezi mitatu uporomoka. Akaendelea akapata tena ujauzito wa pili. Alipofikisha tena miezi kadhaa ng'ombe iteka. Obo change nkaya katatu. Aliposafiri safiri ng'ombe yetake mwana Busanji.
Ikimera.
Nipe tano. Weka moyoni. Busu afumpe Mungu. Nisikilize, unaweza kusema mbona umeanza mambo ya kisera? Sikiliza nikufundishe, shetani vyote ameika kwetu. Ninapokupa hii maana yake 10 amri 10 za Mungu, weka moyoni, pori takatifu, busu mwa, unampa Mungu. Hebu nipeni amri 10 za Mungu. Moyoni, busu. Eta ya katatu, iteka. Ikabatumishi twabonwamo mayo wizarerera. Kwa Kiswahili mama anakuwa kaja analia, kwa Kiingereza mother coming cries for the servant of God, kwa watumishi wa Mungu wizo mayoyo arerera ke ukosiwanaleko nipacha sababu ke natabyaraka kwani otetegenta chikenkaka nibule chikenkaka natamanire. Tulipoendelea kuongea naye mambo ya ndani, Roho wa Mungu ni mwaminifu sana. Sema muulize, mbona naona kuna damu hapa inalia. Mama vipi? Sema ukweli. Wanja kolero mayo abantu na kenja ngumpe aona na miaka yenka yenka. Wakatubu toho nini? Adhabu shetani ulimwasi Mungu kafanya tendo la kuua. Mungu anamruhusu shetani kuja kuachilia adhabu kwako, na ndio maana shetani ameachilia adhabu ya kutokupata mtoto, maana ndo kosa ulilianza wewe la kutoa mtoto. Unataka mtoto wa nini? Tubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale mawili tutayasema jioni. Jambo ambalo nataka nikwambie mpendwa wangu, na kitu cha msingi sana, unapoendelea kukumbuka kuzaliwa Yesu Kristo ndani ya moyo wako, na ili kusudi salvation, wokovu uendelee kudumu katika maisha yako, kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, kutubu. Kutubu. Tunapozungumza habari ya kutubu, repentance maana yake return sin, kugeuka kwa mambo ya dhambi ndani ya moyo wako. Unaniuliza unajuaje? Unasomaje Luka 15 kuanzia mstari wa 11?